Usiogope.
Amini tu.
Kwa jina naitwa Elena Juvenska. Haya, nipo hapa mbele yenu kushuhudia huyu mtoto wangu.
Aha.
Nilikuwa nateseka na uzazi ndani ya miaka 12. Niliolewa kuanzia 2011.
Aha.
Nilihangaika sana mimi na mume wangu na wazazi wetu wa pande zote mbili wakawa wanatuhangaikia pia Ili nipate mtoto.
ili upate mtoto. Wanahangaika mpate watoto.
Kwa waganga na mahospitalini pia. Hawakutuacha sisi peke yetu. Sasa baada nilijua hii madhabahu mwaka 2021 ndio nilianza kuhudhuria madhabahu hii ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Baada ya kuhudhuria madhabahu hii mwaka juzi 2022 nilikamata mimba ikatoka.
Aha.
Lakini mwaka jana mtume neno lile ulilotoa la mwaka la kusema mwaka wa kuongezeka na kuzidishwa.
ukaja Ndio.
Kweli nimeongezeka na tumezidishwa.
Piga Yesu makofi. Nini kimetokea?
Nikapokea ujauzito. Yaani kwanza nikatumia vifaa vya kiroho. Pia nikaenda nikakutana na mume wangu nikapokea ujauzito kirahisi kabisa.
Aha.
Baada ya hapo nikaenda hospitalini kupima. Nilivyopima madokta akaniambia, mtoto wako kakaa vibaya.
Ndio.
Sikukata tamaa. Nikasema mtume anasemaga neno, ondoa hofu moyoni mwako, weka imani.
Ndio.
Nilirudi hapa tena mwaka jana mwezi wa 5.
Ndio.
Nilivyokuja hapa nakumbuka mpaka tarehe ilikuwa tarehe 28.
Aha.
Nilivyokuja hapa nikabahatika kupanda hapa madhabahuni. Mtume ukaniwekea mkono ukanibariki.
Ndio.
Ukasema nenda Elena, ukaninywesha maji mara 3. Ukasema nenda na kubariki utajifungua salama.
Aha.
Na kweli siku ilipofikia nilipotimiza miezi 9 nikapelekwa hospitalini.
Aha.
Baada ya kupelekwa hospitalini kuna changamoto baadhi zilitokea, lakini nilienda na mafuta upako na mume wangu alikuwa anajiungamanisha nyumbani kupitia TV.
Ndio.
Maombi ya saa 3 ya saa 8. Siku hiyo madokta wanatabiri kwamba ukishindwa kujifungua leo kesho tukupeleke kwenye chumba cha upasuaji.
Aha.
Kesho yake saa 4 asubuhi nikajifungua na mtoto ndio huyu mbele.
Pigia Yesu makofi ya juu. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Inaweze. Mfurahi
sana.
Wazazi upande mbili walihangaika.
Walihangaika sana wakwe zangu
na walihangaika, maana yake walienda wapi na wapi?
Mahospitalini wakawa wanatuchangia pesa.
Aha.
Au kwa waganga ndo usiombe mtume.
Ndio kabisa.
Yaani huko usiseme. Usiseme. Yaani Mwenyezi Mungu, mimi sina la kusema zaidi. Ila Mwenyezi Mungu akuzidishie, na sio wewe peke yako, kuanzia wewe, watumishi wako mpaka wazazi waliokuzaa.
Haleluya. Nani mtenda miujiza? Hebu sema inawezekana.
Mtoto wa baraka mtume, maana Niliomba siku hiyo nikaandika kwanza, nikaja nikasahau, nikasema nimepokea ujauzito, sijaandika kwenye karatasi kwamba nataka mtoto gani, ila nikasema mtume anasemaga ukishanena moyoni mwako, maana hata yule mama aliyotoka miaka 12 damu alinena moyoni mwake.
Wa baraka.
Nikasema Mungu, naomba mtoto wangu wa kwanza awe wa kike.
Ukasema hivyo?
Mtoto nimejifungua saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi?
Mapema. Yaani, Acha kabisa.
mapema.
Maana siku hiyo hadi manesi anashangaa, wakaniambiaje? Umejifungua? Nikamwambia ndio nimejifungua. Wewe na asubuhi tu tumekuona hapa. Nikamwambia tayari mtoto wangu ni huyu hapa anaitwa Gladness.
Amen.
Na saizi mume wangu ananitazama.
Anakuangalia hapa. Na wewe mtazame hapa. Mwambie baby nakupenda kuliko jana.
Baby nakupenda mume wangu, I love you. Mwa, mwa.
Hallelujah. Na wewe pokea mume unayetaka mume.
You too receive a husband.
Pokea mtu sahihi kwenye maisha yako.
Receive the right person in your life.
Ananipa raha, anaongea anakupenda mpaka anaongea kwa hisia zote.
She He speaks with all have feelings.
Ai. Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Miujiza. Nimefurahi. Anaitwa nani?
Nimefurahi maana anaitwa Gladness.
Gladness, ninakubariki. Utakuwa kimo na hekima, ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Na wewe pokea baraka, wewe na mume wako. Jesus name.
Kuna dada nimekuja naye pale, ni mke wa shemeji yangu. Anafahamu changamoto pia kwa nakutana nayo. Mpaka na yeye alinishauri niende kwa mganga. Yupo pale.
Alikushauri uende kwa mganga?
Yupo pale, nimekuja naye. Ila nikamwambia mimi sasa hivi nimeshahamia, inuka uangaze.
Ukaambia nimehamia, inuka. Yuko wapi?
Yupo.
Mwambie asimame.
Christina, Danieli uje.
Njoo.
Changamka.
Ulimshauri kwenda kwa waganga. Leo amekuleta Arise and Shine. Alikwambia uende kwa waganga. Ulienda?
Hapana, maana yeye siku anakuja hiyo kuniambia kipindi hiko mimi tayari nishaanza kujiungamanisha.
Ngoja tumuone mshauri wako aje. Njoo. Christina, Christina. Unajua sio kwamba anapenda yeye kumshauri. Sema amen. Sio kwamba anapenda.
It's not that she likes, but
Ila alimshauri kwa mapenzi mema tu, kwa sababu naye alikuwa hajui mambo ya Mungu.
she did advise her with good word because she did not know the things of God.
Watu wengi duniani waliaminishwa unakimbilia kwa mganga.
Most people in the world, you run to a witch.
Mambo yamegeuka.
Things have turned.
Watu wakimbilii kwa waganga tena, wanakimbilia kwenye madhabahu ya Mungu.
People are not running to witches anymore. They are running to the altar of God.
Christina, wewe ni nani yake?
Mke mwenzangu.
Mke mwenza.
Ndio.
Alikuwa hapati watoto.
Ndio.
Ukamwambia aende wapi?
Kwa waganga alisumbuka muda mrefu sana.
Kwani ulimwambia aende kwa waganga?
Nilimwona anapata shida, anaitwa Elena jina lake kila siku.
Kwa hiyo ukasema aende kwa waganga.
Ndio.
Wewe ulikuwa unawafahamu waganga?
Nilikuwa nawafahamu, ila nami mwenyewe sasa hivi sipo huko, nipo kwa Yesu.
Na wewe umeacha.
Ndio.
Haleluya. Mambo yote kwa nani? Amen. Amen. Sasa naona nataka nikuombee nini? Uwe na amani. Haya. Sasa umeamini na wewe?
Ndio.
Nyosha mikono juu. Amen. Ninong'oneza na mimi naachilia maombi ya kunong'oneza. Maana kuna watu mnataka kusikiliza ameniambia nini. Nenda ukafanikiwe.